Wakongo wana sifa nzuri tatu. Wakongo wana sifa nzuri ngapi? Tatu. Sifa ya kwanza, Wakongo ni wakarimu. Huwezi kufa njaa ukiwa na Mkongo. Wakongo hata wanapopika chakula wanapika kingi kama na mgeni atakuja. Wakongo sio wanyimi, ni wakarimu duniani kote. Wakongo ni wakarimu. Lakini pia Wakongo Mungu amewajalia ni wasafi. Ukitafuta watu wasafi duniani, Wakongo. Hakuna taifa pika ibada zao, kwa sababu wote wako smart, smart. Wakipita kuimba hakuna ambaye, unajua ibada za kwetu Tanzania ni ngumu kutofautisha baa na kanisa. Yaani wale wasichana unawaona kwenye vilabu vya pombe wanaovaa tunguo twa wadogo zao, hao ndio utawakuta kwenye praise. Wanaimba praise na tunguo twa wadogo zao. Yaani Tanzania unashiriki ibada, unakemea shetani mwanzo mwisho. Yaani unaangalia kwaya inaimba mbele, huku nasema shindwa shetani, shindwa shetani, shindwa. Maana mtu kila kitu kiko nje. Wakiimba pambio, haya shuka shuka, anashuka Lubumbashi yote. Tanzania tuko na shida. Tanzania, Kenya, Uganda sio sana. Yaani kutofautisha mpagani na mtu wa kiroho ni kazi sana. Lakini ibada za Wakongo, mtu akisimama mbele ana heshima zake zote kabisa, yuko smart. Kwa hiyo sifa ya pili, Wakongo ni wasafi, wanavaa smart. Amen. Sifa ya tatu, Wakongo wana pua ya kunusa hela. Ukienda mahali popote ukaona hakuna Mkongo, hama, hapafai kuishi. Amenusa hela, amegundua hazipo. Ndio maana Wakongo wako kila mahali. Nilikuwa South Africa, nimehubiri mwezi mzima.